Asili yake, haki yake. So baba anakaa ndani mwako, haleluya. Sasa kama baba anakaa ndani mwako, alafu nje yani hii ngozi, yani kitu hii funiko la nje, hiki nyumba cha nje hiki kinaenda kina sherati. Baba akikaa ndani anajua huyu ni mtoto, kwa sababu bado hajafanya nini? Hajafundishwa. Maana mimi niko humu ndani, akinielewa haka katapia katafanya nini? Katakufa ndani mwake. Sasa baba hana shida na mambo kama hayo. Shida ya baba ni uamini, upatilishwe, uondolewe asili ya mwili, upewe asili ya roho, asili ya roho. Kuna mahali tulikuwa tunasoma Yesu anasema atakumbuka dhambi zao, ehe. Imeisha. So baba hatafanya nini? So baba akumbuki makosa yako. Alisema nitawasamee makosa yao na sitakumbuka kabisa, na uovu wako sitaukumbuka kabisa. Sasa wewe unatoa wapi kumbukumbu zako za kila siku? Kumbukumbu zako za kila siku za kukumbuka makosa yako unatoa wapi? Kama baba mwenyewe akae ndani mwako akumbuke. Sikia. Yesu akasema hivi, ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtoto mdogo akikosea huwa anajua.
Mtoto mchanga.
Huwa anajua.
Hapana.
Anasema katika ufalme wa mbinguni hata ukikosea hujui. Wakati maana torati ndio inakufanya ufanye nini?
Jue.
Unajua. Torati ndio inakuambia hili ni kosa. Tunapata? Lakini nje ya torati, ndani ya neema, maandiko inasema neema inakufundisha kukataa ubaya. Haleluya. Ubaya upi? Mfano, dada amepatikana kwa uasherati, wengine umewakuta wakimsema vibaya. Wewe neema inakwambia usishirikiane na wao kumsema vibaya, kwa sababu nikiangalia asili yake, asili yake ni ya baba. Aliwasa tu kama mtoto ndiye akaenda akafanya hivyo. Haleluya. Sasa nitashirikiana na wao kwa kila wanachonena, nitaangalia asili yako. Haleluya. Yeah. Mtoto mdogo hajui, hana sheria huyu. Tangu ameingia hapa asubuhi ni mambo gani mengi si amefanya tu hapa. Sasa yeye anajua anakosea wapi, anajua anapita pita huku kwa watu kweli. Yeye anajua kosewa. Wewe ndio unatokea na masheria unaanza kumwambia wewe ulikuwa unasumbua watu kanisani ujue ni makosa. Sasa wewe ndio umemwingishia yeye ajue ni makosa sasa. Sasa siku zote si kwa sababu umemwambia hivyo ati ataacha. Sasa ndiye atakuwa na time, watu wakikaa ndiye anasumbua kabisa. Maana amejua ni kitu kibaya. Sasa inaanza kuinua hicho kitu na tabia itainuka ndani mwako, inafufuka kweli kweli. Yaani wewe unafaa ukae kama mtoto mdogo. Na ukikaa ndani ya neema ukakubali neema ikufundishe, hakuna vile ambavyo utakuwa unakosana na watu. Haleluya. Neema inakufundisha kukaa na watu vizuri. Haleluya. Wewe unajua tu vizuri kwenda kuchukua mtoto wa miaka, umeenda ukachukua mtoto wa miaka, mtoto mdogo, acha niseme mtoto mdogo, haleluya, ukaenda kulala naye na sheria ya taifa lako inakataa. Wewe uone utashtakiwa, lakini mbele za baba akushtaki. Una uhuru mbele za baba yako. Sheria ndio itakushtaki ya nchi. Neema ni ngumu. Hiyo ndio mpaka itaisha tu. Kwani wewe umekosea wapi? Wewe umekosea wananchi kwa kufanya hivyo. Ndani ya baba kwani hatujasoma msamaha wa milele? Si hajasema kumbuki makosa. Akisema kumbuki makosa, maana yake si kuna wakati utakosea. Na kama unamaanisha kwamba anahitaji tena asamehe, inamaanisha hilo kosa lenye umefanya, inamaanisha baba arudi msalabani, amwake tena damu ili aondoe lile kosa. Itawezekana?
Alafu mtu anakuambia ukienda usharatini ukasherati unamsulubisha baba tena msalabani. Kivipi? Wewe una hiyo dhana kwa sababu unafikiria baba anasamea watu kila siku. Alisamea tu mara moja. Kitu chenye umefanya kitu kinaitwa mtoto mchanga katika Kristo.
Kristo.
Ni kwa sababu haelewi. Hebu nikuulize swali. Niulize tu swali. Haja nitumie nani? Hebu kuja dada. Dada amekuja hajaokoka. Na kaja akaokoka leo. Haleluya. Unajua mimi nashangaa na wahubiri, mtu amekuja ukamwombea wokovu, alafu ukamwambia tu vizuri kwamba kuanzia leo, kwanza ndani ya wokovu unamwambianga sema na kupokea kama mwokozi wa maisha ya sina kuanga mention. Alafu unamwambia leo ameokoka, baba amekukalia. Yesu ameingia ndani mwako. Sina kwanga ingia ndani mwangu nini na nini na nini. Mfanye makao ndani mwangu. Si ameingia. Sasa huyu dada ameokoka tu leo. Alafu akaondoka akaenda akasherati. Sasa tunataka kusema ya kwamba wokovu wake tena umeondoka. So inamaanisha Yesu alifanya wokovu ambao haudumu. Vitu vya Kristo vinatumu milele. Chochote kinachotoka kwa Kristo kinatumu milele. Na wauliza, sasa huyu dada ameokoka tu leo, akaenda akasherati. So baba afanyeje? Amwingishe jehanamu? Hata yeye si ameshaokoka. So tuambieni wale wanaosema anaenda jehanamu, anafaa akae kwa mtakani katika wokovu, ndio akifanya aende jehanamu. Ama anahitaji akae vipi ndio asiende jehanamu? Maana kama ameokoka leo, Yesu amemkalia akaenda akalala na mtu, so anaenda jehanamu. So Yesu ametoka. Yaani Yesu ametoka tu kwa sababu amefanya nini? Amesherati. Yesu ametoka. So anahitaji tena akuja aombewe msamaha. Eh? So aombewe tena Yesu aingie. Baada ya Yesu kuingia tena aondoke afanye. Yesu tena ameondoka. Tena akirudi tena aombewe. Akienda tena kufanya, Yesu ameondoka. So Yesu anafanyaje? Ukikosea anaondoka, ukitubu anarudi. Ukikosea anaondoka, ukitubu anarudi. Anafanyanga hivyo.
Hiyo mchezo ya paka na panya hiyo.
Yako kwa maandiko yapi? Huo ni mchezo paka na panya. Yesu aliwezi kuja kufa msalabani kwa ajili ya kufanya mchezo kama huo. Dada ni afundishwe mpaka aelewe yeye ni nani, aelewe asili yake sasa. Hebu nikuulize swali, wewe ukitoka hapa, acha nizungumzie kama kuna Mkamba hapa. Mkamba amekuja Uluyani. Wakamba wanakulanga nini sasa? Eh? Yaani nini wanapenda nini kukula sana sapa jioni?
Muthokoi.
Lazima kuna kitu sana sana special hiyo, yani hiyo ni wacha sasa wamebadilika badilika. Ama wanapenda kula nini sana sana? Mthokoi. Unajua ukienda Western hakuna mthokoi. Si ni kweli? Inafika jioni unatandikiwa sembe. Hao unasema kwetu bana hata wageni wakileta mthokoi hapo. So wewe unataka kuniambia Mkamba kaenda tu Western alafu anabadilika tu kwa dakika moja. Ameingia kwa tabia sawa. Si lazima atakaa kaa akifunzwa. Akishafunzwa atakaa kama wa.
Wow.
Sasa wewe unatakaje mtu wewe umekaa kwa wokovu ukafundishwa mpaka hizo tabia zikakufa ndani mwako. Alafu unataka naye mwingine aache aokoke aache instantly. Inawezekana vipi? Wewe uone unamdhulumu. Unataka kummanipulate. Yaani wewe hata wewe mzuri unajua tu vizuri kwamba hata wewe umechukua muda ndio ukaacha. Alafu wewe unataka huyu mwingine sasa ati wakati tu umeokoa unamwambia toa hizi vitu, kaa hivi, kaa hivi, usifanye hivi, usikunywe tena. Hiyo kiu imeondoka saa ngapi? Wewe imekukula muda. Hata wewe imekukula miaka, umekuwa ukifanya kisirisiri. Ndio baadaye ikaje kaisha, hata ilipoisha huku kuja kusema. Alafu wewe unataka mwingine aache instantly. Wewe huoni kabisa haiwezekani. Kuna vitu vinaweza wezekana, kuna vingine anaweza acha instantly, lakini kuna vitu bado ataendelea kufanya. Haleluya. Lakini atakapofundishwa ataendelea kujua zaidi. Haleluya. Najua Itasua mjadala mkubwa, lakini lazima neema ifanye nini? Itawale kote.
Itawale.
Neema itawale. Hatumaanishi ukiwa kwa neema uende kufanya makosa. Haleluya.
Amina.
Lakini tunasema hivi, ndani ya neema makosa haihesabiwi. Kwa sheria ndio inakuhesabia, maana sheria ina, si maandiko iko wazi, tumeshinda tukisoma hapa Romans chapter 7:7 inasemaje? Paulo anasema singejua kusini ama natumia kusini. Singejua kutamani kama sheria ingefanya nini? So anasema sheria ndio ilisababisha kajua. Na sheria inajua, sheria inakufanya ujue, baada ya kujua inasababisha hiyo kosa lihesabiwe juu yako. Haleluya. Lakini ndani ya neema hakuna kosa linahesabiwa juu ya mwamini. Haleluya. Unajua shida watu hawatuelewi vizuri. Mtu anafikiri ukisema hivyo sasa anamaanisha umehalalisha watu waende wafanye nini? So hao wanaokosea wamefundishwa neema. Hao wenye wanakosea, kama wewe unasema kwamba tunaposema hivi tunahalalisha watu kufanya makosa, na wanaokosea wamehubiriwa na nani neema? Eh? Si wanakosa tu. Sasa mimi nikikufundisha neema sikuambii uende ukosee. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni mtu akuwe na adabu. Ya, kaa na adabu. Usiende tu kujiachilia niko. Ndio uko na uhuru ndani ya Kristo. Lakini sasa si tu kujiachilia niko na uhuru sasa naweza fanya kila kitu. Fanya kila kitu for the sake of your brother. Fanya chochote unachofanya kwa ajili ya mwingine. Maandiko Paulo wamezungumza sasa hivi, nikiona nitafanya kitu kitakachomkwaza fulani sitafaa kwa ajili ya mwenzangu. Sasa siwezi kuja hapa na kinyasa, maana nitakuasa wengi, si ni kweli? Lakini kuja na kinyasa ni dhambi mbele za Mungu tena.
Hapana.
Watasema, utasikia tena, yaani tena kuja na kinyasa kanisani ni iko dhambi wapi? Mimi najua tu msuru nikivaa kinyasa nikakuja hakuna mtu atakuelewa, si ni kweli? Yaani watashangaa leo pastor leo amejaribu sana, amejaribu sana. Lakini walio katika neema hawana shida, haleluya.
Amina.
Watasema tuko strong ndani ya neema. Lakini kuna lazima kutakuwa aliye mdhaifu, si ni kweli? Huyu aliye mdhaifu lazima tumwangalie pia. Watu wanashangaa. Injili lazima ibadilike. Na kwa hiyo hii kitu ikiingia ndani ya watu ndio utajua kwamba hata wale ambao unaona wanaendaga Koinange na wanamwamini Yesu Kristo, hao ndio Yesu anasema watakutangulia. Wacha wewe ulipaki hapo ukishinda kwamba ati wanaenda Koinange sijui ni makahaba. Yesu anasema makahaba hao hao wanakutangulia wewe. Wanakutangulia vipi? Maana hao wameamini Kristo alafu wanaendelea kufanya ukahaba. Alafu wewe umemwamini Kristo alafu unalinda matendo yako kwa sheria. Kahaba anakutangulia huko, wewe ukisema kwamba hapana, unafaa utembee hivi, unafaa uache ukahaba, unajikuta umepaki huku nyuma yako tayari ameshafika. Haleluya. Wache mchezo. Ndio mimi nasema hivi, watu wengi ndio wataingia mbinguni. Yaani, acha niseme watu wengi ndio wamehamishwa toka katika ulimwengu huu, wameingishwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Mimi siwezi simama na msimamo na ati ni wachache tu wataingia mbinguni, alafu tunapishanisha Nuhu ati kwa Nuhu waliingia wachache. Kwa Nuhu waliingia wachache, hakukuwa na wokovu. Hakukuwa na kuzaliwa mara ya pili. Yesu amekuja. Mwenyewe amekuja. Itakuwaje tupishanishe Yesu na kina Nuhu? Eh? Baba mwenyewe ameshuka. Yaani tena baba atafanya kama kina Nuhu. Wangapi kwingine tena waliingia wachache? Kwa kina Nuhu na wapi? Kwa Sodoma. Kwa Sodoma kulikuwa na wokovu. Wokovu ulikuwa. Sasa wokovu umekuja. Alafu tena tunasema ati ni wachache wataokolewa. Wewe uone unapinga kazi ya Yesu. Alafu kwa wachache ati wewe unajihesabia ndani. Acha bana. Huo ni kukosa tu upendo ndani mwako. Kuna ndio sababu sije maandiko isomwe vizuri. Watu wanasoma na kokos za Musa. Kuna mtu anaitwa Yohana.
Akaandika Ufunuo kwa Biblia kwa mwisho. Anasema hivi, yaani kwa Biblia kwa kitabu kile cha mwisho. Anasema hivi, kisha nikaona makabila, yaani nikaona umati, anasema nikaona umati mkubwa wa watu ambao huwezi kufanya nini?
Sasa
Kuhesabika. Akatacha makabila ndani, mataifa ndani, Luka siko ndani, ama si Yohana aliona.
ilikuwa Yohana.
Na unajua Yohana anaona wakati wa nani? Aliona wakati wa Yesu. Anafunuliwa. Yaani ona injili ambayo mitume walifundisha tu, injili ambayo Paulo walitwanga, imeokoa watu ambao hawezi hesabika. Hiyo tu. Na ni miaka mingapi kutoka wakati ule mpaka huu? Unajua shida ya kukosa upendo, wewe unataka ukifundisha mtu mpaka afanye vile wewe unavyofanya, ndio ukubaliane ya kwamba amepona. Kwani ulipomwambia Yesu amekaa ndani mwako alikuja, maandiko yanasema mahali kwamba huyo msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu atakapokuja kukaa kwenu, atakaa kwenu kwa kipindi fulani aondoke.
Hapana.
Ama alisema atakuja kukaa kwenu, lakini ukikosea ataondoka. Alisema akija kukaa kwenu anakaa nanyi.
Milele.
Lakini mtu ndiye anaenda kutafuta tu vitu vingine ati, lakini ukikosea anaweza ondoka. Imeandikwa wapi? So yeye hahesabu dhambi. Yeye hahesabu dhambi, na so haina maana kwamba anafurahia watu wanapokosea. Si kwamba anafurahia, si kwamba anacheka. Hapana. Lengo hapa ni kwamba dhambi zako zimelipiwa msalabani. Asiingii katika akaunti yako wala asihesabiki katika akaunti yako. Ndio sababu Paulo akasema hivi. Soma Romans chapter 8 1 to 2. Sikia vile Paulo alisema. Maana baada ya Paulo kusumbuliwa na mambo pia, akitaka kufanya lilo njema, anakuta amefanya lile ambalo hata yeye mwenyewe hataki. Sasa Paulo aliishi tu katika hiyo neema. Kuna vitu Paulo alikuwa anasema kwamba ninapotaka kutenda lilo nzuri, najikuta nimekosea tena. Lakini akaja akasema kitu. Zungumza kila anasema hapa.
Sasa basi,
Anasema, unajua akisema sasa basi, maana kuna mambo ameanza kusema. Amesema kwamba mwili, sheria ya mwili inasumbua watu. Lakini anasema hata kama unakosea, lakini sasa basi
hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
hakuna hukumu ya adhabu. Ehe. Hebu rudia hapo vizuri, hakuna hukumu ya adhabu.
juu yao walio katika Kristo Yesu,
Ya. Ehe.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na dhambi, mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ya. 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 Na mauti. Haleluya. Sasa hilo neno shikilia. Mtu akikuhukumu unasema hakuna hukumu ya adhabu kwa yeye aliye katika Kristo Yesu. So wewe ukisema unanihukumu kasi bure, utashinda na hukumu zako za kitorati, mwishowe utajifunza tu neema, alafu tutaenda mbele vizuri. So mwamini katika Kristo hana hukumu ya dhambi, hana hatia, ametengwa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana dhambi inasababisha mauti. Maandiko inasema aminia amepita toka mautini, ameingia wapi? Uzimani. So hana hukumu juu yake. Hatuna dhambi ya kuombea msamaha. Hatuna dhambi ya kufanya nini? Ya kuombea msamaha. Hatuna dhambi ya kuombea msamaha. Hebu tusomee Wakolosai 1:14. Na unaposoma maandiko uandike, unafaa uzingatie tenses. Past tense and present tense. Zinasaidia sana. Soma usikie.
Wakolosai 1:14, ambaye katika yeye
Ambaye katika yeye anasema tuta ama tuna.
tuna ukombozi,
So tunao. Ehe.
tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Hajasema tutakuwa nao, si ni kweli? Maana wale ambao wanasema watu watasamehewa baada ya kutoka mwilini, sasa hao inakuwa ni mambo mengine tofauti, sijui yatoka wapi.
Anasema tunao tayari. Haleluya. Manake ni kitu ambacho tunamiliki. Tuna msamaha wa dhambi tayari. Usiendelee kuomba msamaha, tunao msamaha. Yaani ukikosea unafaa uelewe ninao nini?
Msamaha.
Unakumbuka tu ninao.
Msamaha.
Hebu nikuulize. Hebu sikia. Citizen wa Kenya ni raia wa Kenya, si ni kweli?
Mm.
Alafu tena unaomba upewe ucitizen wa Kenya na wewe ni citizen. Ha? Si ndio watu wanafanya? Yaani wewe ni citizen wa mbinguni alafu unaomba nafasi ya kuingia mbinguni. Wewe uone umechanganyikiwa tu. Nauliza hivi, citizen wa nchi fulani tena anaomba apewe ucitizen wa hiyo nchi na ni citizen wapo.
Hapana.
Na hebu sikia. Kichaa cha Kenya ama kichaa cha taifa fulani. Unaelewa kichaa, mtu akiwa kichaa anafanya kila kitu.
Mm. Mm.
Huyo kichaa unajua analindwa na sheria zaidi. Si kama unanielewa. Nasema hivi, yule kichaa wa taifa fulani unajua analindwa na sheria za nchi.
Yeah.
Ukienda kumuua,
Sheria zinakufunga.
eh? So utashtakiwa na sheria nje.
Mm.
Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo akawa kichaa, usimnyoshe kidole, analindwa na sheria za nchi yake. So kichaa cha Kenya wakinaua kinafukuzwa, kinakaa wapi?
Hapana. Hapo hapo.
Anakanga hapa akipokea nini?
Matibabu.
Anapokea nini?
Matibabu.
So kama uko ndani ya Yesu na kuna mambo bado hayachakaa sawa sawa, unakaa humu ndani ukipokea nini?
Matibabu.
Mpaka mambo yakae.
Sawa sawa.
Mpe Yesu atakaze ya makofi. Hala? Mimi sijawahi ona mtu amekuwa wasimu kwa taifa alafu anafukuzwa aenda kwa taifa lingine. So unajua hivi ndio vitu tunafanyana kwa wokovu. Hadi kwa sababu umekosea unafukuzwa utoke na, yaani unafukuzwa kana kwamba sasa umemkosea Mungu kabisa, sasa hawezi, yaani umeharibu kila kitu. Alafu dhambi kubwa ambao watu makanisa wanajua ni usherati sana sana, eh? Unasikia ukifanya usherati usinzi wewe umeisha. Nami nasema hujaisha, bado uko. Haleluya.
Amina.
Hao wanaona tu kama wanadamu. Hebu sikia. Unaposema naita damu ya Yesu, najitakasa na damu ya Yesu, nachukua damu ya Yesu najimwakia, ama natakasa dhambi zangu na damu ya Yesu. Swali ni je, wewe umetoa wapi hiyo damu ndio ujitakase nayo? Unaposema ninafunika fulani na damu ya Yesu, wewe umetoa wapi hiyo damu? Na agizo hilo umelitoa wapi la kutumia damu ya Yesu? Eh? Wewe unaposema Baba naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Yesu, najisafisha kwa damu ya Yesu, nafunika nyumba yangu kwa damu ya Yesu, hilo agizo umelitoa wapi? Tupe maandiko ambayo unasimama nayo. Unaposema ninanyunyiza damu ya Yesu, au umeitumia maagizo umeyatoa wapi? Maana tuliyafanya, si ni kweli? Lakini tumepona. Damu ya Yesu ni mtu. Haleluya.
Amina.
Damu ya Yesu ni mtu. Sasa unaweza nyunyiza mtu? Ha? Unaweza nyunyiza mtu?
Huwezi.
Eh? Ninakuosha kwa damu ya Yesu. Wewe hauna mamlaka ya kutumia damu ya Yesu. Na hakuna maagizo yoyote katika nyaraka yanayosema watu watumie damu ya Yesu kujiosha au kujitakasa au kujifunika. Na hakuna fundisho hilo. So hatujui tunatoa wapi. Tulitoa kwa dini. Eh? Maana haitokani na Mungu wala haitokani na maandiko. Sio maelekezo ya kidume na ya Yesu. Damu ilimwagika mara moja tu. Haleluya.
Amina.
Sema damu ilimwagika mara moja tu.
Damu ilimwagika mara moja tu.
Sema tena.
Damu ilimwagika mara moja tu.
Katika Agano la Kale, sikia sasa, katika Agano la Kale walitumia damu ya wanyama, na waliokuwa wanatumia walikuwa kina nani?
Ukuhani.
Ni nani walitumia?
Makuhani
Eh? Makuhani ndio walifanya nini?
walitumia.
Walikuwa ama ilikuwa ni kazi ya kuhani mkuu kutumia damu. Ilikuwa ni kazi ya nani?
Kuhani
Ya kuhani mkuu kufanya nini?
kutumia
Kutumia damu ili afanye nini? Kutakasa dhambi za watu wana wa Israeli.
za watu.
Hakuna mwanadamu aliruhusiwa kutumia damu kujitakasa mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Kuhani mkuu kwa Agano la Kale ndiye alipewa ruhusa. Tulipokuja kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye kuhani, ameingia patakatifu patakatifu mara, ni hivyo, damu yake ikamwagika mara, akawatakasa milele.
Mkuu. Moja. Ya. Milele.
Sikia, nianze vizuri. Kwa Agano la Kale hakuna maagizo ya mwanadamu wa kawaida kando na kuhani mkuu ambaye aliruhusiwa kutumia nini?
Damu.
Dhambi ilishughulikiwa na kuhani mkuu. Dhambi ilishughulikiwa na kuhani mkuu. Yesu alipokuja akachukua nafasi ama afisi ya kuhani mkuu, akaingia patakatifu patakatifu mara moja kwa damu yake mwenyewe, ili atakase, ili asafishe, ili tupate ondoleo.
Wa dhambi.
So dhambi inaondolewa na nani? Kuhani mkuu akitumia damu, na Yesu ametumia damu yake mwenyewe kuondoa nini?
Damu. Dhambi.
So wewe unaposema unajitakasa kwa damu ya Yesu, ni nani amekupa agizo? Maana damu imeruhusiwa kuhani mkuu peke yake, haijaruhusiwa mtu wa kawaida. Sasa mhubiri, wewe unapoenda kuambia watu wacheni dhambi, wewe umetumwa na nani kuambia waache dhambi? Maana Yesu amesema mwenda muhubiri msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Mhubiri msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Msamaha wa dhambi si kukwambia uache dhambi. Msamaha wa dhambi ni kukwambia kwamba Yesu Kristo alitolewa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili ya dhambi yako, akafa, akaichukua hiyo dhambi akafa nayo, akaikongomesha msalabani, akafufuka kwa ajili yako, ili wewe upate ondoleo la dhambi na upate haki. Utakapoamini, kumbe Yesu hiyo ndio kazi alifanya, kumbe dhambi yangu ilichukuliwa na Kristo. Unapoamini inakuwa imefanyika kwa maisha yako. So wewe unaamini tu, alafu dhambi yako inafanya nini? Na wakati wote unapokosea, mimi nashangaa mwenye nyumba na mwenye nyumba, nani huwa anaosha nyumba?
Mwenye nyumba.
Sema kwa sauti, nyumba na mwenye nyumba, nani kaosha nyumba?
Mwenye nyumba
So wewe ni nyumba ya nani?
ya Kristo.
So wewe unaweza kujitakasa, unaweza kujiosha.
Uwezi. Uwezi.
So wewe ukiwa mchafu, ni nani anafaa ambiwe aoshe nyumba?
Yesu.
Jipe makofi mazuri. Hata mimi nashangaa vile tunaambia watu ya kwamba waache dhambi, wataachacha kwa nguvu zao. Badala ya kumwambia Yesu wakuse hawa watu, kuwe na nuru katika mioyo yao, macho yao yatiwe nuru. Haleluya! Wapokee Injili, waombee, wacha kuhukumu watu. Ombea watu kuwa na moyo wa upendo. Simama katika pengo, waombee wanapokutana na neno. Kuna mtu niliona ameposti posti moja kwa Facebook, akauliza hivi, kwa nini watu wanaposoma posti ambayo inahusiana na mambo ya Mungu wanaruka, lakini hizi zingine wana comment tu? Yule jamaa amenibariki sana. Yaani amenibariki. Ukipost comment ambazo zinahusiana na wokovu watu wanaruka. Hapo huoni comment nyingi. Hebu enda uangalie comment zinahusiana na mambo ya wokovu. Lakini zungumza tu comment moja tu ambayo ni ya mambo ya kawaida. Zimejaa comment zaidi ya 100. Eh? Zinaingia kama zote. Yaani hata ukachukua, ndio sababu nashangaa Yaani hebu jaribu tu upige picha, weka tu. Yaani hata yaani kwa Facebook watu ni funny kweli. Kuna vitu lazima vitachange. Yaani ona, unapika tu picha, sikia. Wewe umepika tu picha. Yaani hata kama haya tuseme, yaani umefanya tu kisanga hivi. Unaona jamaa wana like.
Kuja ibebe. Kuja ibebe.
Ah, shindwa.
Bebe, bebe. Utajigonga yako.
Wewe ukitaka kujua watu ni funny. Yaani ona, yaani fanya yako tu kitu chochote tu.
Kuja ni.
Yaani hata umekaa tu hivi. Utaona watu wana like. Lakini songa mbele alafu uandike kitu ambacho kinahusiana na Kristo. Ai, unaona like mbili tu. Shida watu wanakaa wache kweli, kusema tu kweli. Watu wakawaje?
Ibebe.
Eh?
Kuja ibebe, ibebe.
Yaani mtu anapika tu picha zake, picha tu za kawaida. Ukisema hata jaribu tu sema hivi. Nawakaribisha lunch. Yaani uandike tu nawakaribisha lunch. We, sina naweka sufuria na jiko. We, sina miminika, sina miminika.
Ingia ndani.
Na wewe unajua tu vizuri hiyo lunch yenyewe huwezi ifikia. Kuna comment zingine tuanze kuangalia. Si tu kucomment kitu ambacho angalia maana yake kufanya hivyo ni nini? Si ni kweli? Kwa nini amefanya hivyo? Una like tu, yani tuna like tu, tuna like tu.
Babu!
Yaani sema tu ni kwamba wakati unaingia kwa kitu ukiwa mtoto mchanga unaweza fanya kila kitu. Yaani umeingia tu kwa Facebook ukiwa mtoto mchanga, yaani una like like tu, una like like tu. Kuna uwezekano huyo jamaa alisema hivi. Alikuwa anatusi watu. Anatamka matusi akapigwa picha, akawekwa hapo. Alafu una like. Sawa ndugu, endelea kuwatusi. Ni ukweli. Najua kuna vitu zingine tutakuwa tunaangalia. Post zenye zimewekwa tu hapo zimekaa ya mtu achana nayo. Haleluya.
Amina.
Kulike si mbaya, lakini nimesema hivi, ikifika kwa ile ya injili haina watu. Lakini ya mtu tu kukaa kwa siara zake, ay mtu anaweza kuuliza swali. Naona umelike, maana yake nini? Umelike kwa picha yangu, maana yake? Ha? Utasema kwa sababu unampenda. Mimi najua hapo utajibaria, ni upendo tu, ndugu, ni upendo tu, sina shida, sina maneno, ni upendo tu. Kwa shida. So damu, nafikiri dada mama nimefafanua kuhusu damu. Damu iliruhusiwa makuhani pekee, makuhani mkuu. Haleluya. Damu haikuruhusiwa watu wengine. So hakuna kipengele kwa maandiko kinaturuhusu sisi kutumia. Maana wewe mwenyewe huwezi jishughulikia damu. Damu ina huwezi.
Piga.